Hey bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Ameweza bwana pia na yeye kufunguka kutokana na Diamond Platnumz bwana kumuoa Zuchu, ambako hapa bwana Esma Platnumz yeye amekuja na kuposti video ya Diamond Platnumz akiwa anafunga ndoa na Zuchu.
Ndoa yako Zuhura Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana. Narudia tena, ndoa yako Zuhura Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana. Narudia tena.
Na hapa Esma tu akaja akasema karibu chamani Diamond Platnumz. Kwenye comment section hapa huyu akaja akasema ile hii familia bwana sio ya kuiamini kabisa. Hata kama wakiambiwa usiku mwema toka nje kwanza, kwamba hata kama wakiwaambia usiku mwema toka nje kwanza uthibitishe, je ni usiku kweli? Huyu akaja akasema kwani Rita amefunga section ya comment leo au tangu zamani? Anasema au mimi ni mgeni Instagram, Rita amefunga comment toka zamani. Kwa sababu kwamba mbona hamjamtagi bibi harusi, mmekaa kinafiki sana nyie bado. Caption imekuja kama chafya. Anasema batili ndoa za Kiislamu nilitegemea nimuone wali. Yawezekana baba wa mke au kaka yake ndio ameshika mkono Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba yani bora angekuwa shekhe mwingine, lakini kila nikimuona Shehe Waridi nazidi kuchanganyikiwa kabisa, sielewi. Huyu akaja akasema caption fupi kama kwikwi. Huyu akaja akasema yani vile umewekewa kwamba yani kama vile amewekewa panga la shingo uposti. Huyu akasema kwamba yani baada mumkaribishe wifi eti mnamkaribisha kaka. Du, kuna unafiki duniani ese. Kwa sababu kwamba nyie nisogezeni picha nione kama kweli ni Zuhura na kipini chake puani. Yani ubahili bwana, hata ubani hata piko hakuna jamani. Huyu akaja akasema yani sasa hivi ukilala ukiamka unakuta Tanzania iko season ya 8 episode ya 20. Sababu kwamba hii caption bwana imekaa kinyonge sana. Hii ndoa ilikuwa ya mkeka Esma. Kwamba hii ndoa ilikuwa ya mkeka Esma. Mbona dada Zuchu mbona dada Zuchu hamkumpaka hata piko jamani? Mimi namwambia hadi Yakopa asikubali. Roho mbaya tu, ungemposti Zuchu kwani ingekuwaje? Huyu akaja akasema hata na wewe unaturisha matango poli. Huyu akasema kwamba kwani mmelipwa shingapi jamani kupromote hii ndoa? Mtagini basi na Zuchu jamani kama ni wifi kweli. Huyu akaja akasema sijui anacheka nini. Huyu akaja akasema Gwajima boy akitokea pembeni anakuwa mzuri zaidi sana sana sana. Huyu akaja akasema inshallah ikawe heri kwao. Anasema wenzako waolewa wewe huolewi kwani? Anasema kwamba mumkaribishe Zuhura, weka tofauti zenu pembeni, kakaako kashaoa sasa. Diamond Platnumz ameandika kuwa aliwahi kuoa. Ila atatuambia kilitokea nini baadaye. Cha ajabu watu wanasema kaoa leo.
BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe, hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, We sio mke wangu tena kuanzia leo. Messages tatu kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana, you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe wewe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo Mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndio yatakuta. Acha mwanamume hataki kukuoa. DBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndio siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe. Hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi wa kuishia pale 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo. Messages tatu kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali.